Shalom, shalom, mwana wa Mungu. Nakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu. Sikiliza, sikiliza mwana wa Mungu. Bwana amenipa neema nikuletee ujumbe huu. Wasubirie Misri. Wasubirie Misri adui zako ili wasaidie. Wasubirie Misri adui zako ili wasaidie. Mwana wa Mungu, yamkini unakata tamaa, unahuzunika kwa sababu yanayokupata, yanayokutokea. Tena watu wako wa karibu, pindi tulipookoka mambo yakabadilika. Watu wakaanza kuona, wakaona kwamba huyu mtu saizi anajidai mtakatifu, anajiona yeye ndo yeye ni mwenda mbinguni, kwa wakakuchukia. Tena huenda hata mama yako, ndugu yako wakakuchukia. Tena wengine wanatamani hata kukuua, hawataka hata kukuona, umekuwa adui kwao kwa sababu ya maombi yako. Unaomba usiku wanakuambia kelele, unaomba mchana wanakuambia kelele, wamekuchukia. Nisikize mwana wa Mungu, wasubirie Misri adui zako ili wasaidie. Twende tukasome kitabu cha Mwanzo 37, Mwanzo 37 kuanzia mstari wa 18. Neno la Bwana wangu Yesu Kristo linasemaje? Mstari wa 18. Haleluya. Mwanzo 37:18. Wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Bwana Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, huyu ni kijana mmoja alimaarufu kama Yusufu, na wengi tunamfahamu na tumesoma historia yake na tumeona mwisho wake ulivyokuwa mkuu katika nchi ya Misri. Ni mtu ambaye rafiki, tuseme ndugu zake walipanga njama ya kumuua. Ni mtu ambaye alichukiwa na ndugu zake kwa sababu ya kuwa na kesho iliyotengenezwa nzuri au kuwa na maono mazuri ya kesho, kwa sababu baada yake ilikuwa nzuri. Mara tu mtu anapookoka, wachawi au wanga au watu wasiomjua Mungu huwa wanatumika na adui ili kumwangamiza, kwa sababu shetani anajua huyo mtu aliyeokoka tayari ni mtu mwenye akili, anaiendea kesho yake nzuri. Kwa hiyo anachokifanya adui, anaingia kwa watu wale ambao hawajaokoka ili kuharibu yule mtu asiweze kuifikia kesho yake, asiweze kufikia mafanikio yake, asiweze kufikia baadaye yake. Na ndivyo ilivyokuwa kwa huyu Yusufu. Wakapanga wakasema, tumuue tuone ndoto yake itakuwaje. Na ndicho ambacho shetani anachokifanya. Mwana wa Mungu sema amen. Kwa hiyo walipanga mabaya, lakini Mungu anakusudia mema. Biblia inasema kwamba akasema tumuue. Walipomtupa kwenye birika wakaona Ishmaeli. Rubeni akasema, msimue huyu kijana, lakini wakakubaliana kumuuza. Hebu jiulize, mimi wanajiuliza na natafakari sana, najiuliza, hivi Yusufu alikuwa anafikiriaje pale ambapo ndugu zake wanauza, wanapangiana bei? Tafakari pamoja nami. 2000. Huyu kwa 100,000 atafaa. Ni kijana mzuri, mchapakazi. Mwingine anasema tupunguzieni, tufanyeni laki 80,000. Hapana, laki elfu ngapi? 90,000 basi. Hebu nafikiri alikuwa anajifikiriaje? Of course kibinadamu alijifikiria vibaya. Hata wewe of course unajifikiria vibaya pale unapoona ndugu zako wa karibu wanakunenea mabaya, wanakutukana, wanakukejeli, na unaona kwamba ni kana kwamba una thamani. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, usiache mwendo wako kwa sababu ya mtu mmoja, kaka yako, dada yako au mama yako au watu fulani ambao wanakuchukia kwa sababu ya hila zao. Kwa sababu mtu yote asiyekuwa na Mungu ni chambo cha kutumika na shetani kumharibu mtu mwenye Mungu. Mtu yoyote ambaye hajaokoka, hana Mungu, anatumika na shetani asilimia zaidi ya 90. Mtu yoyote asiye na Mungu, asiyemjua Mungu, asiyeokoka anatumika na shetani zaidi ya asilimia 90. Kwa nini? Kwa sababu shetani hiyo anakuwa ni chombo cha shetani. Kwa hiyo usiogope wewe unaposema, unapoburuzwa, unapokuchukia, usije ukaacha kuitazama kesho yako, kuitazama milele yako, kuiandaa milele yako kwa sababu ya yale yanayokutokea, kwa sababu ya mambo yanayokutokea. Nataka nikwambie haya yanayokutokea ni Bwana anayaruhusu ili kukuandaa uwe strong, uwe hodari, uwe msaada kwa ajili ya ndugu zako. Na ndio maana nakwambia hao usiwachukie wala usiwalaani, wewe waombee, wewe wasamehe. Unapowasamehe, Bwana anasema kisasi ni juu yangu na kulipa. Lakini Bwana anakuandaa ili utakapofika Misri uweze kuwasaidia ndugu zako. Ujumbe wangu ni kwamba wasubirie adui zako Misri. Wasubirie adui zako Misri. Anaweza kawa ni mume wako, anaweza kawa ni baba yako, anaweza kawa ni ndugu zako, anaweza kawa ni ndugu zako. Mtu yoyote anayekutakia mabaya, wewe usimlipe mabaya, ila msubirie Misri. Utakapokuwa waziri mkuu utamsaidia. Naweza ukawa sio waziri mkuu kama waziri mkuu, lakini inamaanisha utakapofika katika hatima yako watasema wow, wonderful, tusaidie, Tusamehe, tulikosea, hatukujua, sina nini. Utasema mlinikusudia mabaya, lakini Mungu amenikusudia mema. Mimi nawasubiria Misri, wewe unawasubiria wapi? Acha kununa, acha kuhangaika. Watakutupa, watakuchukia, watakuzomea, watakukejeli, watakutukana, watakutemea mate, vyovyote vile watakavyokufanya, ila wasubirie wapi? Misri. Wasubirie wapi? Misri. Sema amen. Mungu akubariki mwana wa Mungu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Asante kwa kunisikiliza na karibu.